Huyu minister alikuja anaitwa Tobiko. Alikuja zamani tulikuwa na shamba system. Watu naenda huko napanda mahindi, ikiwa kubwa, miti ikiwa kubwa wanatoka. Ile matawi imeanguka huko, akina mama wanaenda wanachukua, wanatumia kupikia chakula. Aliwafukuza kwa hiyo msitu. Hiyo matawi inaoza bila kutumika na mtu yeyote. Vile ilifungwa, wakaenda wakanunua kameko. Kununua, huyu Raila akaingilia hii gas akapandisha bei, wakakwama. Sasa tumekwama. Tunakuomba nao askari ya msitu wanatoka hapa msituni wanakuja hapa reserve kupiga akina mama. Na sisi naambia hao askari, sisi wenyewe zamani tulikuwa tunapiga mabibi zetu, tuliwacha. Nao mabibi tumetoa mali na hatuwapigi. Nyinyi mnatoka msituni mnakuja kupiga akina mama. Tunataka kuambia nyinyi leo msikie. Huyu naibu wa rais akiweka Biblia chini, nyinyi askari wa msitu, ukiguza mama hapa utaenda jela pale King'ong'o, kwa sababu hiyo tabia hatuwezi kubali. Na wamewachiliwa na serikali. They have become a law unto themselves because the forest guards are supposed to stay in the forest. Hapa reserve tuko na polisi wa kawaida na machifu ya kufanya kazi yetu. So Your Excellency, sisi tunategemea wewe, kwa sababu tangu rais wetu ameenda ODM hatuna mtu ya kulilia. Tukienda kwa Matiang'i hatuwezi pata yeye. Rais ako Kisumu. Sasa sisi tunakaa kama watoto ya yatima, na tegemeo letu ni wewe.